Tumaini kwamba bado unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndo ile ambayo design kama inazidi kutrend kwa zile kala zenye kweli pia ndani yake. Natumaini kwamba we ni mmoja kati ya watu wa karibu sana. Kama ipo hivyo, mchongo cha tumalizie hapa right now, kwa sababu chini ya video kwako kuna batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Emfanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kufanya uzuri hapa ndani. Kutoka katika nyumba ya Trending Kiki pamoja na Good Music, hapa namaanisha WCB, mambo bado ni hivi, mambo bado ni moto, kwa sababu tunaona ya kwamba vitu bado vinazidi kuingia juu ya vitu. Nakumbuka ile story ya kumhusu Harmonize Mwarabu Fighter pamoja na Sara katika figisu figisu fulani hivi za kimapenzi, lakini vile vile katika hilo mambo yalikuwa makubwa sana. Wolper naye akaanza kuingizwa kati pale katika zile figisu za kutupiana maneno ya hapa na pale, lakini for now niko na ukwaju fulani hivi special ambao ni mchacho sana. Unaambiwa ya kwamba mrembo kutoka nchini Kenya ambaye pia ni msanii wa nyimbo za Injili Veronica Wanja, au unaweza ukamuita The Nicah Queen, amedaiwa kupewa ujauzito na msanii wa WCB Harmonize. Lakini unaambiwa ya kwamba hata hivyo Nicah the Queen amewahi kukanusha taarifa hizo na kusema ya kwamba kiukweli hazina ukweli wowote. Vilevile tunajua kwamba awali Nicah alikuwa na mahusiano na mchekeshaji Dr. Ofweneke, lakini taarifa za ndani ambazo kiukweli ni za chini ya carpet kutoka nchini Kenya zinaelezea kwamba kipindi cha nyuma Nicah the Queen amewahi kuonekana mara kadhaa pamoja na Harmonize wakiwa katika momenti fulani fulani hivi tofauti tofauti, wakiweza kuenjoy yale mambo yetu na vitu vingine kama hivyo. Hizo wahenga wanapenda kuzisaga za chini ya carpet, lakini kiukweli tunaona ya kwamba ile sekeseke ya Mwarabu Fighter kuweza kudate pamoja na Sara, vile vile pia Harmonize pale kati kuweza kumtetea na Jacqueline Wolper kuweza kuingilia katika sakasaka hilo, ndo limeweza kutibua mambo mengi kama hayo. Mimi najua kwamba yatafunuka mengi sana right now, yale ambayo kiukweli tulikuwa tuyajui kwa macho ya kawaida, yale macho ya kishabiki ambapo tumekaa kwa nje kama tunaangalia hivi, lakini kiukweli sisi hapa tuko karibu sana na hizi mambo, tunazidi kuzifuatilia na kuzifukunyua kuhakikisha kwamba hazikupiti hata moja hapa hapa ndani, tunazidi kukupa. Lakini vile vile kama ni mjanja ambaye kiukweli umekaa pembeni na kuangalia, mimi nikukumbusha kwamba inabidi uwe wa kwanza kuweza kuzipata na kuzisikiliza, vile vile pia na kuweza kuona matukio ambayo yanazidi kuendelea hapa ndani kwa kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako kwa batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele, ile kengele iguse tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Mimi ni African Ruben, lakini kwa nguvu na muda ni Kenny the Conscious, pia inakuwa ni good sana. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now yanibidi ni sign out kwanza nikazifukunywe zile nyingine.